Mheshimiwa Agnes Hokororo atafuatiwa na Mheshimiwa Muharami Mkenge. Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi, na mimi kwa kuwa ni mara ya kwanza nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima, lakini pili nitumie fursa hii kuwashukuru sana wakina mama wa mkoa wa Mtwara ambao wameniwezesha kurudi katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano inaongozwa na rais wetu mpendwa jemedari bingwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika mpango wa pili wa maendeleo ya taifa katika maeneo yote: miundombinu, maji, elimu, afya na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mojawapo ya nguzo ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kama ilivyoainishwa kwenye mpango huo ni ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba sana serikali yetu tukufu ili kuwajumuisha wananchi wa kanda ya kusini, ni muhimu sana mpango huu wa miaka mitano ukaingiza ujenzi wa reli ya kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini naiomba hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa reli ya kusini ulitokana na mradi wa Mtwara Corridor, na mradi huu ulisainiwa na nchi nne: Tanzania, Msumbiji, Malawi na Zambia. Ulisainiwa mwaka 2000. Mwasisi wake ni hayati mpendwa wetu Rais Mkapa, lakini lengo lake ilikuwa kuiwezesha bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari ya Mtwara imejengwa kwa bilioni 157, lakini juzi swali liliulizwa hapa na waziri alikiri kwamba bandari ya Mtwara kwa sasa inafanya kazi chini ya kiwango, na kumbe mradi huu wa reli ya kusini ukitekelezwa, ina maana bandari ya Mtwara itafanya kazi ile iliyokusudiwa kwenye huu mradi wa Mtwara Corridor. Kwa nini? Kwa sababu kuna mradi ya Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari pia hii ya Mtwara ilikusudiwa kuboresha na miradi ya EPZA ambayo kwa sasa bado haijaanza, na hivyo ninaiomba sana kwenye huu mpango, naiomba sana serikali kwenye huu mpango wa miaka mitano ionyeshe waziwazi ni lini mradi wa ujenzi wa reli ya kusini utaanza na kukamilika ili kuwajumuisha wananchi wa mikoa ya ukanda wa kusini katika ukuaji wa uchumi na maendeleo yao. Vinginevyo tutakuwa tu tunaendelea kushangilia, lakini wananchi wa ukanda wa kusini kama maeneo haya muhimu katika ukuzaji wa nchi yetu hayatajumuishwa, na wao watakuwa wanaendelea kushuhudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatambua kabisa kwamba serikali imeanza kutekeleza sehemu ya mradi wa Mtwara Corridor kama vile ujenzi wa barabara ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay umetekelezwa, lakini pamoja na huo ujenzi wa bandari, pamoja na upanuzi wa uwanja wa ndege, lakini pia pamoja na ujenzi wa daraja la Umoja lile linalounganisha Tanzania na Msumbiji, lile daraja la Mtambaswala. Sasa mambo haya yote ambayo serikali ya awamu ya tano na zile zingine imeyatekeleza yataendelea, hii miradi itaendelea kulala kwa sababu shughuli za kiuchumi zinategemea kwa kiasi kikubwa ujenzi wa mradi wa reli ya kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini serikali yetu tukufu itaweza kujumuisha mradi wa ujenzi wa reli ya kusini ili na sisi tuweze kushiriki kikamilifu katika ile dhana ya uchumi jumuishi, uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nijielekeze katika eneo la kilimo. Kama ambavyo mpango umeainisha kwamba asilimia 65 ya Watanzania wanapata riziki yao kwa kutegemea shughuli za kilimo, lakini tunaona shughuli za kilimo inachangia asilimia 27 tu ya GDP na asilimia 24 ya total export.
Nini kinahitajika katika eneo hili? Kwa kuwa wananchi wa mikoa ya kusini hasa Mtwara 98% ni wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tujumuike pia katika ujenzi wa uchumi huu ambao wote tunauhitaji, ninaiomba sana tujikite katika mapinduzi ya kiteknolojia. Wakulima wetu kwa sasa wanatumia jembe la mkono. Kwa nini? Trekta ziko bei juu, Mheshimiwa Mwenyekiti, milioni 45 mpaka milioni 60. Wakina mama ambao wanashiriki kwa 75% kule mashambani na katika shughuli za kilimo hawawezi kununua trekta. Mikopo yetu ya vikundi vya halmashauri.
Asante sana mheshimiwa. Kengele imeshagonga. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.